بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسوله الأمين محمد وآله وصحبه أجمعين، أما بعد. Leo ikiwa ni tarehe 25 mwezi wa Safar mwaka 1446، katika silsila ya durus za sira ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, tulizungumza katika kikao kilichopita kuingia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mji wa Madina na mapokezi ya watu wa Madina mazuri waliomfanyia Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia pamoja na Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu wa ardhah. Kwa kweli hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenda Madina ni kuwa maisha mapya ya da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam yalianzia baada ya hijra, na ndio maana utaona wanaovyuoni walioandika katika sira wakaandika kipindi cha Makka kisha wakaandika kipindi cha Madina, sababu da'wa alipofika Mtume sallallahu alaihi wasallam Madina mambo yalibadilika na ikawa ni sababu ya nusra kubwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba wake. Baada ya hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna mambo mengi yaliyotokea. Tuweza kusema kuwa miongoni mwa mambo muhimu sana ambayo hijra iliathiri ni kuwa lam ta'ud Quraish hajizan fi wajhi ad-da'wah al-islamiyya. Maquraish walikuwa wale waliomkufuru Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa ni kisiki, kizuizi kikubwa cha kuzuia da'wa ya Uislamu kuendelea. Baada ya hijra hapakuwa tena na Makuraish ambao waweza kuizuia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ile hijra tu kutoka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam Makka mpaka kufika Madina kuliangusha haiba ya Makuraish katika nafsi za wale watu ambao walikuwa ni wenye kudhoofishwa na kudhulumiwa, kadhalika katika nyoyo za Waarabu kwa ujumla. Ikawa Makuraish hawako kama walivyokuwa mwanzo, watu wakiwaona kuwa wana uwezo mkubwa waweza kumzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Huyo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametoka baina yao mpaka akafika Madina, hawakuweza kumzuia. Kwa hivyo ikawa ile haiba ambao walikuwa nayo imefanya nini? Imeanguka. Ile heshima yao kwa makabila mbalimbali ya Waarabu ikaanguka. Wameshindwa kuizuia da'wa ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hivi ndivyo ilivyo katika kila zama, hakuna anayeweza kuzuia da'wa aliyokuja nayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mahma utiya min alquwa, vile atakavyopewa yule adui nguvu za kidunia za kimada, haiwezekani kuzuia Uislamu. Ni jambo ambalo litaendelea, hakuna anayeweza kulizuia. Wabilhijrati irtafa'at makanatu almadina, Na kwa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kadhalika cheo cha mji wa Madina kikanyanyuka sana, na si wakati ule, mpaka leo. Mpaka leo watu wauheshimu mji wa Madina kwa sababu ya ile hijra aliyoifanya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo heshima ya mji wa Madina ikanyanyuka, ikawa ndiyo mji mkuu ambao kila aliyemwamini Mtume sallallahu alaihi wasallam walikuwa wakutania hapo chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam, na sio kwa misingi ya ukabila, bali kwa misingi ya Uislamu. Ikawa watu watoka kutoka sehemu mbalimbali kuja kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kadhalika kwa hijra ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kukasimama daula ya Kiislamu, nchi ya Kiislamu kwa mara ya kwanza chini ya uongozi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Hijra, wanawavyuoni wataja faida nyingi sana zilizopatikana alipoifanya Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, lakini tugusia tu baadhi yake tujue kuwa hapa ndiyo kubadilika kwa da'wa ya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kuwa walikuwa wadhoofishwa masahaba, ikawa ni izza, ikawa ni sahali zaidi kufikisha ujumbe Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tulitaja katika juma lililopita kushukia kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba ya sahaba Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu wa arda. Nataka tuzungumze kidogo tu katika kikao cha leo kuhusu muamala wa huyu sahaba mzuri sana na Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuwa nyumbani kwake. Yataka tufahamu kuwa Abu Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu arda amempokea mgeni mbora kabisa, kiumbe mbora kabisa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sijui waweza kutasawar mgeni wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yako, utaanza vipi kumkirimu? Leo lau kama mmoja wetu atapata mgeni tu, sahibi yake anayemheshimu hajui amkirimu namna gani, kef awe mgeni wako ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa tulitaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoingia Madina akashukia katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari. وقد فرح أبو أيوب رضي الله عنه بنزول الرسول صلى الله عليه وسلم عنده. Abu Ayyub alifurahi sana Mtume sallallahu alaihi wasallam kushukia kwake nyumbani. وكان رضي الله عنه شديد الحرص على راحة الرسول صلى الله عليه وسلم. Na huyu sahaba alikuwa na hirsi sana ili Mtume sallallahu alaihi wasallam apate utulivu katika nyumba yake. Nazala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi alqism as-sufli min baiti Abi Ayyub. Tulitaja kuwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu nyumba yake ilikuwa na sehemu ya chini na ya juu. Tuseme kama leo useme kuna gorofa ya moja, kuna chini na gorofa moja juu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashukia chini, Abu Ayyub na familia yake wakaenda juu. Fantabaha Abu Ayyub laila, siku moja usiku Abu Ayyub akafadhaika usiku, akamka usingizini. Faqala, akamwambia mke wake, namshi fawqa ra'si Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sisi huku juu tutatembea juu ya kichwa cha Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume sallam yuko chini yetu, vipi tutatembea juu yake? Aliposema haya maneno yakamwathiri mkewe. Fatanahau fakanu fi janibi, Wako juu, wakajivuta kipembeni mwisho kabisa ili wasitembee katika ile sehemu kwa heshima nani ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Falam yazal sahiran hatta asbaha, akabakia macho akakesha siku hiyo mpaka asubuhi ikapambauka. Wa fi sabahi ata ar-rasul sallallahu alaihi wasallam faqal, asubuhi ilipopambauka Abu Ayyub akashuka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, ya Nabii Allah, bi abi anta wa ummi inni la akrahu wa u'dhimu an akuna fawqaka wa takuna tahti. Wallahi mimi sipendelei na naona ni jambo zito sana kwangu mimi niwe juu yako na wewe uko chini yangu. Fakun anta fil ulu, naomba wewe uende juu. Wananzilu nahnu fanakuna fi sufli, na sisi tutashuka tuwe wapi? Chini. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, ya Aba Ayyub, as-suflu arfaqu bina wa biman yaghshana, wala usione uzito, hapa chini ni wepesi zaidi kwetu na wale wanaokuja, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa kila siku akijiwa na wageni. Kwa ukiniweka juu itakuwa kazi kuwapandisha wageni kila saa juu, lakini nikiwapa chini sahali, nikifungua mlango wageni waingia. Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwishiria kuwa kile kitendo cha kuwa uko juu hakina neno, mimi hapa chini niko sawa zaidi, kwa sababu ni usahali kwangu mimi na wale wageni wanaokuja kwangu. Na hili liko wazi kweli. Qala Abu Ayyub, fakana Rasulullah sallallahu alaihi wasallam fi suflihi wa kunna fawqahu fi almaskan. Tukaendelea hivyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko chini, sisi tuko juu katika ile nyumba. Falaqad inkasara hubbun lana fihi ma'un, siku moja tuko juu, kuna chombo kina maji kikavunjika. Faqumtu ana wa ummu Ayyub biqatifatin lana ma lana lihafun ghayruha nunashifu biha alma takhawufan an yaqtura ala rasulillahi sallallahu alaihi wasallam minhu shay'un fayu'dhiyahu. Sema tulikuwa na tandiko lile tujifinikia nalo, ikabidi tuamke haraka, yani kama useme bedsheet ile, wakaushe yale maji, kuogopea hata tone moja lisije likapenya likamuudhi Mtume sallallahu alaihi wasallam. Qala fanazaltu ila rasulillahi sallallahu alaihi wasallam faqultu, nikashuka siku hiyo baada ya kutokea tukio hilo kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, nikamwambia la a'lu saqifatan anta tahtaha, mimi wallahi siwezi kukaa katika sakafu ambayo wewe uko chini yake. ولم يزل أبو أيوب بالرسول صلى الله عليه وسلم يرجوه ويلح عليه أن يكون هو صلى الله عليه وسلم في الأعلى وأن يكون أبو أيوب في الأسفل، فقبل الرسول صلى الله عليه وسلم أن يكون في الأعلى. أبو أيوب akamtaka Mtume صلى الله عليه وسلم sana, akamuomba sana na kumsihi, nenda juu, tuache sisi tuwe chini. Imekuwa ni dhiki kwake kwa ile heshima yake kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mpaka mwisho Mtume sallallahu alaihi wasallam akakubali, akapanda juu akashuka chini. Hapa kuna mambo anayoeleza Abu Ayyub yalikuwa yakitokea katika nyumba yake. Qala Abu Ayyub radhiyallahu anhu, wa kunna nasna'u lin-nabii sallallahu alaihi wasallam al-'asha, tulikuwa tukimpikia Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula chake cha usiku, asha. Thumma nab'athu bi ilayhi, kisha tumpelekea Mtume sallallahu alaihi wasallam asha, chakula chake. Fa idha radda alaina fadlahu tayammamtu ana wa ummu Ayyub mawdi'a asabi'ihi. Akimaliza kula Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakati mwingine kile chakula alikuwa hakimalizi, kikiteremshwa kile chakula kilichobakia sisi tukisubiri, kisha tukusudia ile sehemu ya vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Faakalna minhu nabtaghi bidhalika albaraka, twala katika ile sehemu kwa kutaka nini? Baraka. So Mtume sallam alikuwa na baraka, Allah amemjalia juu yake baraka. Na hili ni hasa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bimaana Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoondoka, hakuna sahaba ambaye alikwenda kwa Abubakar akamwambia kula kisha chakula kilichobakia unipe, ili ale katika sehemu za vidole vyake. La, waweza kusema Abubakar Siddiq si katika Ahlul Bait. Tayib, hata Fatima radhiyallahu anha wala Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu wala Hasan wala Hussein, masahaba kufanya kitu kama hicho. Hii ilikuwa ni hasa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hii ni daraja ya juu aliyopewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakupewa yote katika huu umma. Kwa hivyo usije leo wewe ukajifanya pia wewe una baraka, wataka kuwatapeli watu, ukajifanya wewe wanwa maji robo kisha watu wapigania maji yako wayanwe. Hayo yako tu, maji ya kawaida tu. Ama ukila wataka watu ukigusa hivi kidogo wapiganie kile chakula ulichokula pale, huo ni utapeli. Wala hakuna yote katika masahaba alifanyia kwa yeyote mwingine asiyekuwa nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi peke yake. Maana wako pia watu wao. Kuna watu wengine mpaka waamini kuwa miili ya watu wengine fulani yana baraka. Kwa kuona akikaa kwenye kiti kwa mfano, akienuka na yeye pia atakukaa pale, ama ende amshike hivi ampanguse na yeye pia ajipanguse. Wapangusa kitu gani? Vumbi tu, hamna kitu, hakuna baraka yoyote. Kuna mimi na wewe tuko tu watu wa kawaida tu. Hili ni hasa kwa nani? Kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa utukufu wa daraja aliyopewa na Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa usije wewe ukajifananisha na yeye, usijiweke daraja yako sawa sawa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sababu ndio maana yake. Wallahu almusta'an. Na baya zaidi iwe mtu ashazikwa sasa, kisha waje kujipangusa na kaburi na lile jengo lilojengwa juu yake, kwa mtu apungusa akifuta mwili wake, ili iwe nini? Ili ufanyike nini? Yaani vumbi vumbi tu, unaenda kujipaka vumbi bure, hakuna chochote cha maana ndani yake. Mwanzo asla nilo jengo lilojenga hapo juu limekatazwa na Mtume sallallahu alaihi wasallam. Naha an-nabii sallallahu alaihi wasallam anil binaa ala al-qubur. Mtume sallallahu alaihi wasallam ankataza hiyo. Kisha uende pale bwana ujipanguse aswa. Taltamisu albaraka, watafuta baraka kwa kitu ambacho chenyewe asli yake ni haram, kule kujenga juu yake ni bid'a na ni haram. Mtume sallallahu amekataza. Abu Ayyub al-Ansari katika mambo ambayo ameeleza kuhusu hili tukio asema, siku moja tukampikia Mtume sallallahu alaihi wasallam tukitarajia atakula, akileta kile chakula tupate zile baraka. Qala hatta ba'athna ilayhi laylatan bi'ashaihi, siku moja tukampelekea chakula chake cha usiku. Waqad ja'alna lahu fihi basalan au thawman, na sisi pale ndani tumeweka kitunguu, imma kitunguu maji au kitunguu saumu katika kile chakula. Faraddahu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam walam ara liyadihi fihi atharan, siku hiyo chakula kikarudi vile vile. Mtume sallama sikuona athari ya vidole vyake, bimaana ni hakula kabisa. Qala fajituhu fazi'an, nikaja kwa Mtume sallama nimefadhaika, nimegutuka. Faqultu ya Rasulullah bi abi anta wa ummi radatta ashaaka wa lam ara fihi mawdi'a yadika wa kunta idha radadtahu alayna tayammamtu ana wa ummu Ayyub mawdi'a yadika nabtaghi bidhalika albaraka fama mana'aka minhu. Ya Rasulullah, niko tayari kumtoa baba yangu na mama yangu kwa ajili yako fidia. Na hii ni kalima walikuwa wakisema kuonyesha mahaba yao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umeregesha asha yako, chakula chako cha usiku, sijaona athari ya mkono wako, na mimi na mke wangu huwa tusubiri tukiona ile athari ya mikono yako katika kile chakula tutafuta zile baraka.
Mbona leo kitu gani kimekuzuia usile? Qala sallallahu alayhi wasallam, inni wajadtu fihi riha hadhihi ash-shajara wa ana rajulun unaji. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, mimi nimepata harufu ya mti fulani hapa, yanakusudia vitunguu, na mimi nazungumza na wengine ambao nyinyi hamzungumzi na wao, mimi nazungumza na malaika na vitunguu vya waudhi. Faqalu Abu Ayyub, aharamun huwa, kwani haram? Qala la walakini akrahu, akamwambia la, lakini mimi sipendi. Na katika riwaya nyingine ya Ibn Hibban fi sahihi bisanadin sahih, astahi min malaikati llah walaysa bimuharram, mimi nawaonea malaika haya wanapokuja kuzungumza na mimi, lakini si haramu, waweza kula tu vitunguu na vitunguu saumu, ingawa ukila usije msikitini kuswali kwa jamaa, kisha kwanza waudhi watu tu bure. Na ila tukia sana katika mwezi wa Ramadhani, kuna watu hufuturu nje, sawa, futuru nje ya msikiti, lakini kumbe kumetiwa ukwaji wa machatini hivi, imejazwa vitunguu saumu, kisha akishakula ameshiba, yuaje Allahu akbar, Allahu akbar, du, ile harufu. Na hata kama binadamu hatoihisi ile harufu, mfano malaika waudhika, wale malaika wanaohudhuria katika ile sehemu waudhika na ile harufu ya vitunguu saumu. Faqala Abu Ayyub, fa inni akrahu ma takrahu, ikiwa wewe wachukia kule vitunguu, basi na mimi kuanzia leo pia navichukia. Allahu akbar. Hapa al-Imam an-Nawawi rahimahullah ta'ala katika sharhi ya Sahih Muslim asema, wa amma karahatu Abi Ayyub radhiyallahu anhu famin al-adab al-mahbub al-jamil وفيه إجلال أهل الفضل والمبالغة في الأدب معهم. Kulekuwa Abu Ayyub asema na mimi pia sasa hivi navichukia vitunguu, si kuwa ni haramu na, lakini ni katika adabu nzuri zinazopendekezwa kuwa ajifananisha na nani? Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, si makosa. Na bora zaidi Muislamu akijua kuwa swala iko karibu asifanye nini? Asile vile vitunguu. Na usione kuwa hutojulikana na Mola wako ukiwa watiania kwa amina la vitunguu, usiende kuswali huko, utaswali Mungu, wacha mpige vitunguu, Allah yajua hilo. Ikiwa chakula kimekuja kina vitunguu, sasa haina shida, usema basi mimi sili kichakula, kwani wazungumza na malaika? Wewe kula tu, si chakula, kula tu, si haramu, kula, lakini usikusudie niletee hicho kitunguu basi nikatekatie niweke hapa. Sasa hapo utakuwa fanya makosa, fanya kusudi. Lakini kimekuja kuwa ni chakula, kumepikwa chakula chalika na nini na vitunguu, kula. Si masijui kachumbari, we kula, haina shida yote. Lakini unapokula chakula hicho usije wapi? Msikitini kuswali na jamaa, kwa sababu utawaudhi malaika, utawaudhi na binadamu. Turudi hapa. Faqala Abu Ayyub radhiyallahu anhu, fa inni akrahu ma takrahu, وذلك لأن الرسول صلى الله عليه وسلم كانت تأتيه الملائكة. Mtume صلى الله عليه وسلم alikuwa akijiliwa na malaika. فقال أبو أيوب فلم نصنع للرسول صلى الله عليه وسلم طعاما فيه شيء من الثوم أو البصل بعد. Kutoka siku hiyo hatukumpikia tena Mtume صلى الله عليه وسلم chakula ambacho ndani yake kulikuwa na vitunguu ama vitunguu saumu. وما كانت تمر ليلة إلا وعلى باب رسول الله صلى الله عليه وسلم الثلاثة والأربعة من الصحابة الأنصار يتناوبون في حمل طعامهم إلى الرسول صلى الله عليه وسلم حتى تحول من بيت أبي أيوب إلى حجراته صلى الله عليه وسلم. Na ilikuwa haipiti usiku isipokuwa utapata watatu wanne katika Ansar, kila mmoja aja na nini na chakula kumletea Mtume sallallahu alaihi wasallam kila usiku. Leo nyumba hii, kesho nyumba ile, wamletea Mtume sallallahu alaihi wasallam chakula. Mpaka alipoondoka pale akarudi wapi? Akarudi katika vyumba vyake alivyojengewa Mtume sallallahu alaihi wasallam karibu na msikiti wake.
au vilivyoshikana na msikiti wake. Jabir bin Abdullah radhiyallahu anhu يروي حديثا عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: جزى الله الأنصار عنا خيرا. Mtume صلى الله عليه وسلم asema Allah awajaze na awalipe ansar kwa ajili yetu khairi. Allah awalipe khairi ansar, wala siyama Abdullah ibn Amr ibn Haram wa Sa'd ibn Ubada. Tena akataja haswa haswa Abdullah ibn Amr ibn Haram ni baba yake nani? Jabir radhiyallahu anhu, na Sa'd ibn Ubada kwa ule msaada mkubwa waliotoa na kumnusuru Mtume sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikaa katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu shahran wahidan, mwezi mmoja tu. Iko riwaya kuwa alikaa miezi 7, lakini haiko sawa, haikuthibiti kwa sababu haiwezekani miezi 7 ule msikiti haujajengwa. Sitojua kuwa Masjid an-Nabawi alipofika tu Mtume sallallahu alayhi wasallam ule msikiti ukaasisiwa na Mtume sallallahu alayhi wasallam na vyumba vyake vikajengwa. Vyumba vya wakati ule, ikiwa leo wenyewe ukimwambia mtu tumjengee chumba kimoja, hata wiki mbili haichukue atakujengea. Vipi yani vyumba viwili tu vya Mtume sallallahu alaihi wasallam vijengwe kwa miezi 7? Wakati ule hakuna mambo ya concrete, si kumimina kufanya nini, ni nyumba ya udongo tu sahali kabisa. Ikajengwa pale kwenye kipindi cha mwezi, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawa ana kwake, ndiko anakoshukia kwake nyumbani. Hili tukio lilipita, ikapita miaka, kafariki Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akaja Abu Bakar katika khilafa yake, akafariki Abu Bakar, Umar, Uthman. Katika khilafa ya Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu arda, baada ya miaka kupita, يقدم هذا الرجل الكريم Abu Ayyub al-Ansar radhiyallahu anhu al-Basra. Huyu bwana mkarimu bwana, huyu sahaba Abu Ayyub al-Ansari aenda katika mji wa Basra kule Iraq. Wakana waliha yawmaidhin Abdullah ibn Abbas min qibali Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu. Na alikuwa wali amiri wa Basra ni Ibn Abbas radhiyallahu anhu. Sahaba Ibn Abbas alikuwa ndio wali, ndio amiri wa Basra. Ashukia Abu Ayyub katika mji wa Basra. Ali ibn Abi Talib wakati wa khilafa yake akamchagua Ibn Abbas kuwa ndio amiri wa Basra. فوجد ابن عباس هذه الفرصة العظيمة لرد الجميل لأبي أيوب الأنصاري. ابن عباس katika آل بيت النبي صلى الله عليه وسلم akataka kurudisha ule wema wa Abu Ayyub al-Ansari aliyomfanyia nani? Aliyomfanyia ibn ammi yake Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tizama hii riwaya ya Al-Hakim fi al-Mustadrak bisanad hasan عن حبيب أبي ثابت قال: إن أبا أيوب الأنصاري قدم على ابن عباس البصرة ففرغ له بيته. Ibn Abbas aliposikia tu Abu Ayyub al-Ansari ameingia Basra, akatoka kwenye nyumba yake yeye na familia yake wakaondoka, akamwachia nyumba yake yeye. Waqala lahu la asna'anna bika kama sana'ta bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, leo wewe ni mgeni wangu, nitakufanyia wewe kama ulivyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hii yaonyesha masahaba namna gani walivyokuwa na heshima na wale waliomkirimu Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na haya mambo tuyataja mara nyingi kuwa masahaba walisimama na Mtume sallallahu alaihi wasallam wakamnusuru, na yule ni mtume wetu sote. Wao ndio waliotufanyia kazi ya kumkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumnusuru Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufikisha ule ujumbe alipofikisha. Sisi tuliokuja baada yao tutakana tufanye nini? Tuwashukuru kwa ile kazi kubwa walioifanya, kwa sababu sisi hatukukweko. Ni kama umeambiwa kuna jambo lako bwana, lakini mtu fulani wewe ulipokuwa hauko alisimamia kila kitu, akafanya kila kitu. Wewe utamshukuru vipi yule mtu? Kefu na aliyefanyiwa Khidma hii ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tutawalipa nini sisi masahaba? Ibn Abbas hili alilielewa, akamwambia leo mimi nataka nikukirimu wewe kama ulivyomkirimu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Thumma qala Ibn Abbas li Abi Ayyub, kam alayka min ad-dayn, wewe wadaiwa, nasikia wadaiwa, una deni kubwa, deni lako mpesa ngapi wadaiwa? Qala 20,000, nadaiwa 20,000. Si 20,000, si 20,000 za Kenya. Walikuwa wakitumia dinar na dirham, dhahabu na fedha. So mtu akikwambia 20,000 ikiwa vipande vya dhahabu utajua ni ngapi adaiwa, ama ni fedha. Qala fa'atahu 40,000. Ibn Abbas akampa 40,000, si wadaiwa 20, mimi nakupa 40, 20 kaa nazo. Wa 20 mamlukan, na akampa watumwa 20. Waqala Ibn Abbas laka ma fil baiti, kila kilichoko ndani ya nyumba ni chako utakavyo. Amkirimu nani? Abu Ayyub al-Ansari. Hakusahau ule wema huyu sahaba aliyomfanyia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tueleweni, Abu Ayyub radhiyallahu anhu hakufanya vile kutarajia kuwa atakuja kulipwa na Ibn Abbas, wala hilo halijui hilo. Alifanya kwa ajili ya Allah subhanahu wa ta'ala. Lakini tizama namna gani Allah subhanahu wa ta'ala amemjaalia kuwa alipo hapa duniani kabla ya malipo makubwa tunayotarajia kesho akhira, atakaolipwa na Allah subhanahu wa ta'ala kwa kitendo cha kheri kama hiki alichokifanya. Na hapa twaona pia adabu aliyokuwa nayo Ibn Abbas radhiyallahu anhu wa ardha katika kurudisha ule wema kwa mfano wake, bali bora zaidi. Na mbora wa yule aliyechunga hizi adabu za Mtume sallallahu alaihi wasallam ni watu wake wa nyumbani, Ahlul Bait. Na Ibn Abbas alikuwa ni mmoja wao. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi, man sana alaykum ma'rufan fakafi'uhu, yule anayewafanyia nyinyi wema basi mlipeni kwa ule wema wake. Fa in lam tajidu ma tukafiunahu, ikiwa hampati cha kuwalipa au cha kumlipa yule aliyowafanyia wema, fad'u lahu hatta tarau annakum qad kafatumuhu, basi muombeni dua mpaka muone kuwa mmemlipa. Ibn Abbas ni ibn ammi yake Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo akataka kuregesha huu wema kwa Abu Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhahu, ndio akamfanyia huu wema aliomfanyia. Na hivi ndivyo inavyotakikana, si wewe wafanyiwa wewe tu, wewe wafanyiwe wenzako wema, wewe wataka ufanyiwe wewe tu, man'u wa hat, wewe wataka lakini wazuia. Usikubali wewe wafanyiwe wema ndugu zako huwafanyii kitu, kwa kadri ya vile Allah atakuwezesha. Na wewe ikiwa hupati cha kuwafanyia wema, fanya nini? Waombee dua, waombee dua. Na hapa kuna faida aqadia ambayo watu wengi hawaioni. Mtu akikufanyia wema na wewe ukamlipa kwa ule wema wake, yaondoa taalluq alqalb bihadha alinsan, ule moyo kufungamana yule mtu, moyo wako kufungamana Allah peke yake. Lakini ukiwa umezoea ufanywe ihsan, ufanywe ihsan na wewe ufanye chochote, ili apelekea mpaka moyo wako kumili kwa yule mtu, kwa kiasi fulani imani yako ikadhoofika. Lakini ukimfanyia wema, ni kwa ule wema ushaulipa. Basi huwezi Mtume wa sallam akwambia muombee dua mpaka uone zile dua ulizomuombea shafanya nini, ushamlipa kwa ajili ya hili. Na hivi ndivyo alivyokuwa Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam. Anapokuja mtu akampa zawadi akamkirimu Mtume sallallahu alayhi wasallam, na yeye pia humkirimu zaidi ya vile alivyomkirimu alayhi salatu wassalam. Kwa hiyo ndio ilikuwa hali ya Mtume sallallahu alayhi wasallam katika nyumba ya Abi Ayyub al-Ansari radhiyallahu anhu wa ardhah. Alipotulia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakaanza kuja jamaa zao, watu wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, banati zake kutoka Makka kuja Madina, kadhalika familia ya Abu Bakr as-Siddiq radhiyallahu anhu ardhah, Wakaanza kuja watu mmoja mmoja katika familia zao. Na hili tutalianzia inshallah katika kikao kitakachokuja, kisha tuendelee mbele biidhnillah taala katika yale aliyoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam baada ya kufika Madina. Kuna mambo aliyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina ili kutengeneza ule mji uwe kweli ni daula ya Kiislamu ile ndogo iliyoanza kusimama katika sehemu kama ile. Naktafi bihadha alqadr, wallahu ta'ala a'lam. Subhanaka Allahumma wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Barakallahu fiik.